Rukwa inashika namba moja kati ya mikoa yote hapa nchini ambayo watoto wake wana udumavu uliokithiri, na hapa kampeni ya Lishe Endelevu ya kupambana na matokeo hayo inazinduliwa na kaimu mkuu wa mkoa wa Rukwa Dr. Halfan Haule. Lengo ni kuondokana na hali hiyo ndani ya kipindi cha miaka 4.
Huku asilimia 5.3 wakiwa na ukondefu kwenye mkoa wetu wa Rukwa, na asilimia 23 ya hao watoto chini ya miaka 5 wakiwa na uzito pungufu. Asilimia 32 ya wanawake katika umri wa kuzaa wana upungufu mkubwa wa damu, na asilimia 53 ya watoto chini ya miaka 5 pia wanao upungufu mkubwa wa damu.
Mkakati huo unaweza kufanikiwa kwa kuwafikia wananchi wote wa halmashauri zote, ikautilia mkazo kwa kutenga bajeti na kutoa elimu kwa wananchi wake kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo.
Tusimamie kwa makini utekelezaji wa mkataba huo kwa kushirikiana na wakurugenzi wa halmashauri zote ili tuweze kupata matokeo yanayotarajia. Kimsingi, malengo ya mradi wa lishe endelevu yanaimarisha afya na lishe ya jamii ambayo ni mtaji mkubwa katika kuimarisha nguvu kazi ya taifa hasa katika kipindi hiki cha mpito kuelekea uchumi wa kati.
Mahindi na maharage ni baadhi ya vyakula ambavyo hutumiwa sana na wananchi mkoani humu, lakini swala la matunda linaonekana sio kipaumbele kwao.
Hatuchanganyi milo kwa maana ya matunda na vitu vingine, samaki na nini. Tunakula ni ugali, ugali maharage, ugali maharage. Yawezekana ndio hali imefanya nini, imeshamiri katika hali hii, kwa sababu vyakula ni vingi, lakini hali inapokuwa imejitokeza na sisi peke yetu hatuwezi kutambua.
Asilimia 56.3 ya watoto chini ya miaka 5 wamedumaa. Hiyo sio hali nzuri hata kidogo. Hicho ndio kizazi ambacho tunategemea kitakutana na uchumi wa viwanda. Tanzania inataka kufikia uchumi wa kati, tunataka kwenda kwenye uchumi wa viwanda. Sasa kama hawa watoto ambao wako chini ya miaka 5 wamedumaa, nani atafanya kazi kwenye hiyo viwanda?
Kuzinduliwa kwa kampeni hiyo ya lishe endelevu huenda kukawazindua wakazi wa mkoa wa Rukwa, hususani waishio vijijini, na kubadili fikra, huku wakiondokana na mazoea ya kula vyakula pasipo kuzingatia mlo kamili, kiasi cha kuleta udumavu na utapiamlo kwa watoto wao. Sami Kisika, Azam News.